Mheshimiwa Rais, leo ni siku ya maadhimisho ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Siku hii huadhimishwa kila Julai 11 ya kila mwaka tangu mwaka 2017. Chimbuko la maadhimisho haya ni maazimio ya mkutano mkuu wa 29 wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika uliokutana Julai 3 hadi 4 mwaka 2017 Addis Ababa nchini Ethiopia, ambao uliamua kuwa Julai 11 ya kila mwaka iwe siku ya maadhimisho haya. Mheshimiwa Rais, wakuu hao wa nchi waliochagua siku hii kwa kurejea tukio muhimu la kihistoria la Julai 11 mwaka 2003 ambapo nchi wanachama wa Umoja wa Afrika zilisaini mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa, yani the African Union Convention on Preventing and Combating of Corruption, AUCPCC, jijini Maputo nchini Msumbiji. Hivyo mwaka huu 2023, pamoja na kuadhimisha siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika, tutakuwa tunaadhimisha miaka 20 ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya kwa mwaka huu yameanza tangu tarehe 9 ambapo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alikuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maadhimisho haya ambapo aliwakilishwa na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunamshukuru sana Mheshimiwa naye kwa kuja kutufungulia maadhimisho haya. Mheshimiwa Rais, maadhimisho haya tangu tulipoanza hadi sasa yameambatana na kufanyika kwa shughuli mbalimbali au matukio mbalimbali. Kwanza, tumefanya matembezi tuliyoyaita anti-corruption walk, yaani matembezi ya kupinga rushwa. Lakini pili, tumeendelea na vipindi mbalimbali vya uelimishaji kwa njia ya redio na vyombo vingine vya habari. Lakini tatu, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na kongamano lililoshirikisha wadau kutoka sekta zote pamoja na wadau wa kikanda na kimataifa, na hii leo ndiyo tunafikia kilele cha maadhimisho haya ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika kwa mwaka 2023, lakini pia ni maadhimisho ya miaka 20 ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa wa mwaka 2003. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwa lugha ya Kiingereza, African Union Convention on Preventing and Combating Corruption, 20 years after, Achievements and Prospects. Kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni mafanikio ya miaka 20 ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa na matarajio yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii imejadiliwa katika matukio yote muhimu ya maadhimisho haya yakiwemo kongamano na vipindi mbalimbali vya uelimishaji vilivyoshirikisha wadau wa kitaifa, kikanda na kimataifa, bila kusahau mamlaka za kuzuia na kupambana na rushwa zilizoshiriki hapa nasi kutoka katika nchi ambazo zimetambulishwa. Kupitia majadiliano hayo, mamlaka hizo zimejitathmini namna zinavyopambana na rushwa na kuwekeana mikakati ya namna ya kuimarisha kuzuia rushwa kwa mustakabali wa bara la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau wamebadilishana uzoefu, lengo likiwa ni kujielekeza zaidi katika urejeshwaji wa mali, yani asset recovery, eneo ambalo kwa sasa ndio kipaumbele katika utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Kupitia majadiliano yaliyofanyika, wadau walijadili mbinu na namna bora za kurejesha na kutaifisha mali za watuhumiwa zilizopatikana kwa njia ya rushwa au mazalia yake. Vile vile tulipata wasaa wa kujadili umuhimu na uzoefu wa mhimili wa mahakama katika masuala ya kupambana na rushwa Afrika.
Mchango wa taasisi za kimataifa na wadau wa maendeleo katika utekelezaji wa mkataba huu wa Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchango wa asasi za kiraia katika mapambano dhidi ya rushwa katika Afrika pia ulitolewa, lakini mchango wa vijana katika mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Lakini pia kulikuwa na wasilisho kutoka taasisi kuhusu athari za rushwa katika mfumo wa elimu Afrika. Mheshimiwa Rais na mgeni wetu rasmi, niseme wazi tu kuwa Tanzania tumepewa heshima kubwa kwa wenyeji wa tukio hili adhimu katika historia ya harakati za mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Tunakushukuru sana kwa kupata heshima hii na tunaahidi kuendelea kusimamia taasisi zinazoongoza mapambano dhidi ya rushwa kwa kushirikiana na waziri mwenzangu kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Haruni, ambaye ndiye pacha wangu na tumeendelea kufanya naye ushirikiano mzuri hata katika maandalizi ya tukio hili muhimu ambalo wewe umekuja kushirikiana nasi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, nirudie kuwashukuru wote waliohudhuria, wadau wote ambao wamehudhuria, na niwashukuru sana sana hata viongozi wa dini. Mheshimiwa Rais, tumekuwa nao toka siku ya kwanza mpaka leo tunapokwenda kuhitimisha. Baada ya kusema haya, naomba sasa nitumie fursa hii, Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa kukaribisha ili uweze kuzungumza na hadhara hii kutoka hapa nchini kwetu.